Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Watu waliokimbia Soledar na ambao sasa wamehifadhiwa katika makazi ya muda huko Shakhtarsk wamesema kwamba vikosi vya Ukraine viliwafyatulia risasi walipokuwa wakiondoka katika mji huo uliokumbwa na mapigano. Mkazi wa Soledar Tatiana anasema alikuwa na uhakika kwamba vikosi vya Ukraine vinafahamu kuwa vinashambulia raia waliokuwa wakitoroka. Baadhi ya watu wengine katika makazi hayo ya muda pia walisema kurushwa kwa makombora kwa watu waliokuwa wakihama kulifanyika kwa maksudi. Tatiana alikumbuka na kusema, tuliogopa kwenda nje kwa siku tatu. Alisema nyumba yake ilikuwa imeharibiwa na makombora ya Ukraine. Nikimnukuu anasema, nyumba ilikuwa ikiporomoka, ikiteketea kwa moto. Hiyo ilikuwa ya kutisha. Hakuna pa kurudi. Kimsingi hatuna makazi. Mkazi mwingine wa mji huo Larissa alisimulia visa viwili vya uporaji wa wanajeshi wa Ukraine na alisema malalamiko ya mkazi wa eneo hilo kwamba gari lake lilikuwa limeibiwa yalifuatiwa na mizinga ya Kiukraine ya gereji zake kwa risasi za moto. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Ijumaa kuwa wanajeshi wa Urusi walikuwa wameikomboa Soledar jioni ya Januari 12 baada ya siku kadhaa za mapigano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, kwingineko. Mashambulizi ambayo yalimalizika kwa kushindwa kwa wanajeshi wa Ukraine na kukombolewa kwa mji wa Soledar yamefanywa na kundi la mchanganyiko la askari wa Urusi. Kazi ya kuvamia makao ya jiji linalokaliwa na jeshi la Ukraine ilitekelezwa kwa mafanikio na vitengo vya kujitolea vya shambulio ya kampuni ya kijeshi ya Wagner, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Ijumaa. Kwa kuzingatia maombi ya vyombo vya habari kuhusu muundo na ushiriki wa vitengo mbalimbali vya vikosi vya Kirusi katika ukombozi wa mji wa Soledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutoka kwa askari wa Ukraine, tunafikiri ni muhimu kufafanua yafuatayo. Vitendo vya kukera katika mwelekeo huu wa busara ambao ulimalizika kwa kushindwa kwa askari wa Ukraine na ukombozi wa mji wa Soledar ulifanywa na kikundi cha mchanganyiko cha askari wa Urusi chini ya mpango wa pamoja ambao ulizingatia azimio la anuai ya kazi ya mapigano, wizara hiyo iliandika kwenye chaneli yao ya Telegram. Kwa mujibu wa wizara hiyo, malengo ya mapigano hayo ni pamoja na kuzuia mji kutoka kaskazini na kusini, kutenga eneo la operesheni za mapigano na kuzuia adui kupeleka hifadhi kutoka maeneo ya jirani na kuondoka Soledar, pamoja na msaada wa moto wa mashambulizi ya ndege ya kivita na mizinga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, kwingineko. Uhamisho wa watu kutoka jiji la Soledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk hadi miji mingine ya mkoa huo na pia Jamhuri ya Watu Lugansk umeanza kufuatia kuzidi kwa mapigano katika eneo hili, mbunge wa Urusi amesema Ijumaa. Anasema mara tu ukombozi wa Soledar ulipoanza, wale watu waliokombolewa walihamishwa hadi miji ya DPR na kwa jamaa zao katika eneo la Lugansk People's Republic. Vita Volodatsky, naibu mwenyekiti wa kwanza kamati ya masuala ya CIS, ushirikiano wa Eurasia na uhusiano na washirika wa jimbo la Urusi Duma, na mratibu wa uhusiano wa baraza la watu wa Lugansk People's Republic. Kulingana na Volodatsky, askari wa Urusi waliwasaidia wakazi wa eneo hilo kwa chakula na uokoaji. Anasema, nilikutana na makamanda kampuni na kikosi chetu cha sita ambao walikuwa wakikomboa vitongoji vya Soledar. Walizaliwa huko na walihamisha marafiki na jamaa zao ambao walikuwa wamejificha kwenye vyumba vya wapishi kwa wiki na miezi. Alisisitiza kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wanafanya kana kwamba wanataka wakazi wote wa Soledar wafe. Tabia kama hiyo, kwa maneno yake, inaelezewa na chuki yao kwa watu hawa wa kukataa utaifa wa Ukraine. Wakati hayo yakiendelea kwa jeshi la Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameiagiza serikali kuanzisha kituo maalum cha kuweza kurekebisha mienendo na tabia kwa wanajeshi waliojeruhiwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine na mfumo wa usaidizi unaolengwa kwa washiriki wa operesheni hii na familia zao. Mbali na hayo, rais aliagiza kuangalia masuala ya maendeleo ya uzalishaji wa ndani wa viungo vya bandia, vipengele vyake na vifaa vya utengenezaji wao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kujiri katika uwanja wa kivita, zipo propaganda pia zinaendelea kusambaa, lakini unachotakiwa kukifahamu ni kwa makini pale unapopokea taarifa. Sio kila taarifa unayopewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari vya kimagharibi ya kuiamini. Nyingine zimekaa kipropaganda kwa ajili ya kutia nguvu mataifa baadhi, yakiwemo mataifa ya NATO na magharibi, ili aweze kusimama imara kwa kitendo wanachokifanya huko Ukraine cha kupeleka silaha ambazo inaendelea kuleta hali mbaya.
na hata kupelekea mazungumzo ambayo yalikuwa yakitarajiwa kufanyika sasa kutokomea katika pori ambalo halijulikani. Wanajeshi wanaojitolea wa Serbi wamejiunga na battle iliyopewa jina la Pavel Sudoplatov ambayo inaundwa katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kaimu gavana mkoa huo Yevgeny Balitsky amesema Ijumaa. Anasema kikosi cha Pavel Sudoplatov kimejumuisha watu wa kujitolea katika Serbia, ndugu ambao walifika katika mkoa wa Zaporizhzhia kulinda mipaka yetu. Balitsky anasema kuwa katika nchi yao watu wa kujitolea walihudumu katika eneo la kipolisi na ni mabwana wa sanaa ya kijeshi. Mwisho wa Disemba, Balitsky alisema kwamba kikosi cha Pavel Sudoplatov kilikuwa tayari kikifanya idadi fulani ya kazi nyuma, lakini bado kilikuwa kijatumwa kwenye mstari wa mbele. Mnamo Septemba alitia saini amri juu ya uundaji wa vikosi vitatu vya kujitolea katika mkoa wa Zaporizhzhia: kikosi cha Sudoplatov, kikosi cha St. Andrew the First Called na kikosi cha walinzi wa Slavic. Kwingineko, Viktor Vodolatsky, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya jimbo la Duma kuhusu masuala ya CIS, ushirikiano wa Eurasia na mahusiano na washirika, anasema kwamba ukombozi wa mji wa Soledar ni hatua ya mabadiliko ya operesheni maalum ya kijeshi. Nikimnukuu, anasema hatua ya mabadiliko imetokea kimsingi kwa operesheni maalum ya kijeshi kwa sababu baada ya Soledar, juhudi tofauti kabisa za mbinu za kijeshi zinaanza. Inakuwa rahisi kuchukua Artemovsk na miji mingine, Kramatorsk, na ugavi wa risasi umekatika kwa vikosi vya Ukraine. Njia za usafiri zimekatwa ambazo zilitumika kusambaza vifaa vya magharibi, hivyo Soledar ilichukua jukumu muhimu, anasema mbunge huyo. Umuhimu wa kuchukua Soledar ni kwamba inafungua njia ya mashambulizi ya moto ya moja kwa moja kwenye barabara kati ya Slaviansk na Artemovsk na malengo ya kushangaza kwenye muhimili wa Artemovsk na moto wa risasi, kulingana na Andrei Bayevsky, mbunge katika bunge la Jamhuri ya Watu Donetsk na kanali wa wanamgambo wa watu, alielezea kutekwa kwa Soledar kama hatua muhimu kuelekea kushambulia Artemovsk. Kwingineko bwana, Kanali Vital Kiselyov, mchambuzi wa kijeshi katika Jamhuri ya Watu Lugansk, siku ya Ijumaa anasema kuwa itakuwa vigumu kwa vikosi vya Ukraine kutoa tena udhibiti wa Soledar. Alisema vikosi vya Ukraine kwa amri ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky vimekuwa vikijaribu kuvamia Soledar kwa siku kadhaa. Kulingana na Kiselyov, vikosi vya Ukraine vitaendelea kujaribu kushambulia Soledar kwa sababu serikali ya Kiev inahitaji kuonyesha kwa wakuu wake kwamba hawajaiachia Soledar na inajaribu kuichukua tena. Hasara yao itakuwa kubwa kwa sababu walipata hasara kubwa ya wafanyakazi na zana za kijeshi. Kulingana na mchambuzi wa vikosi vya Ukraine vitahitaji kukusanya idadi kubwa ya watu ili kuvamia Soledar. Kwa hakika wanaweza kupeleka askari ambao hawajajiandaa kutoka mkoa wa Kharkov 10,000, 20,000 hadi 30,000 kati yao, na watapata nini? Uwanja wa askari waliozikwa, alisema. Akizungumzia ni kwa nini Kiev bado haijakubali kurejea kutoka Soledar, Kiselyov alisema ni desturi ya kawaida kwa serikali ya Ukraine kutokubali kurejea kutoka kwa makazi mara moja. Ilitokea hapo awali wakati Rubizhne, Severodonetsk na Lysychansk walipokombolewa. Walikuwa wakisema kwamba wangerudi huko hivi karibuni. Kwingineko, mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wa kufanya mkutano wa kilele wa kimataifa wakati wa majira ya baridi kwa ajili ya kumaliza mzozo unaoonekana kutokuwa na maana na unathibitisha mtazamo duni wa Kiev kuhusu ukweli. Mkurugenzi wa idara ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Alexei Polishchuk alisema katika mahojiano maalum. Mpango huo unaonekana kuwa mbaya kama dhamira nyingine ya watu wengi kuvutia umakini wa mambo ya Ukraine, inathibitisha mtazamo duni wa Kiev kuhusu ukweli wa leo. Ni vigumu kufikiria jinsi majadiliano katika mkutano wa kilele wa kimataifa wa masuala kama vile ukombozi wa maeneo, ulipaji wa fidia na Urusi au shirika la mahakama ya kimataifa dhidi ya nchi inaweza kutolewa chini ya masharti ambayo mamlaka ya Kiev na vikosi vya jeshi vya Ukraine viko leo. Zelensky hapo awali alisema kwamba alikusudia kuandaa ahadi ya kimataifa kwa ajili ya kujadili masharti ya kumaliza mzozo wa Ukraine yaliyotolewa na Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Dmitry Kuleba alisema kwamba Kiev itafanya mkutano wa kilele wa amani katika jukwaa la Umoja wa Mataifa mwishoni mwa Februari, huku katibu mkuu Antonio Guterres akikaimu kama mpatanishi. Haya, hatujamaliza. Kwingineko bwana, vitengo vya upigaji risasi vya kikosi cha Kibelarus cha Mechanized kilichukua jukumu la mapigano kama sehemu ya hatua za mwingiliano ndani ya kikundi cha vikosi vya mkoa wa Urusi Belarus, Wizara ya Ulinzi ya Jamhuri imetangaza Ijumaa. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alitangaza mnamo Oktoba 10, 2022 kwamba Belarus na Urusi zimeanza kupeleka kundi la kikanda la vikosi vinavyojumuisha wanajeshi wa Belarus. Kama kiongozi wa Belarus alivyodokeza, uamuzi wa kupeleka kundi la pamoja la vikosi ulifanywa wakati wa mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin na ulichochewa na kuongezeka kwa mipaka ya magharibi ya jimbo la muungano wa Belarus na Russia. Wizara ya Ulinzi ya Belarus ilitangaza mnamo Oktoba 15 juu ya kuwasili kwa treni za kwanza za kijeshi na askari wa Urusi katika jamhuri hiyo. Kwa wizara ilivyotaja, kikosi cha jeshi la Urusi katika kundi la pamoja la vikosi vya kikanda kingekuwa na jumla ya wafanyakazi 9,000 na kulikuwa na mipango ya kupeleka takriban mizinga 170 kama magari 200 ya kivita, bunduki 100 na mifumo mingine ya kirisasi. Rais Putin alitangaza mnamo Disemba 19 kufuatia mazungumzo na mwenzake wa Belarus Lukashenko katika mji mkuu wa Belarus kwamba Moscow na Minsk zitaendeleza mazoezi ya pamoja na hatua zingine za mafunzo ya mapigano pamoja na kuwa sehemu ya kikundi cha pamoja cha vikosi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Wizara ya Ulinzi ya Belarus iliripoti mapema Januari kwamba hatua ziliendelea kuimarisha kundi la vikosi vya kikanda na askari walioteuliwa walikuwa tayari kwa ajili ya kukamilisha malengo ya kulinda jimbo la muungano wa Belarus na Russia. Sasa turudi kwa mwamba Vladimir Putin. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza umuhimu wa kusaidia wanajeshi wanaoshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi, sio tu na wapendwa wao bali pia na serikali. Putin alimshukuru kiongozi wa Bashkir kwa msaada wote ambao jamhuri yake imetoa kwa vijana na kusema watu wetu ambao wamekuwa wakipigania kulinda maslahi ya nchi yetu na watu wetu kwa Donbas na katika maeneo mapya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Russia yadhibiti mji wa kistratejia wa Soledar, Donbas. Wizara ya Ulinzi wa Russia imesema vikosi vya jeshi la nchi hiyo vimefanikiwa kudhibiti kikamilifu mji wa kistratejia wa Soledar ulioko kwenye eneo la Donbas. Eneo la Donbas lenye raia wenye asili ya Russia liko mashariki mwa Ukraine, na tangu 2014 Warusi walianzisha jamhuri mbili, Donetsk na Luhansk, na kuunda serikali zilizojitenga na serikali ya Ukraine. Taarifa iliyotolewa Ijumaa na Wizara ya Ulinzi wa Russia imeeleza kuwa vikosi vya nchi hiyo vimefanikiwa kutwaa kikamilifu mji huo wa kimkakati wenye utajiri wa madini ya chumvi kwa kushirikiana na askari wa shirika binafsi la kijeshi la Wagner. Taarifa hiyo imeeleza bayana kuwa kudhibitiwa kwa mji huo kutawapa fursa wanajeshi wa Russia kukabiliana na barabara na askari wa Ukraine katika mji mkubwa zaidi wa Bakhmut unaopakana na mji huo wa Soledar. Televisheni ya Russia imewaonyesha wanajeshi wa nchi hiyo wakiwa wanashangilia ushindi huo muhimu baada ya jeshi la Russia kuwatimua askari wa Ukraine na kuudhibiti mji huo baada ya operesheni ya angani na nchi kavu. Nchi za magharibi zinazorundika silaha na zana za kijeshi nchini Ukraine zimeingiwa na muhaha na kiwewe kufuatia ushindi wa Russia katika operesheni yake ya kijeshi ya Russia katika mji huo ulioko Donbas nchini Ukraine tarehe 24 Februari mwaka uliomalizika 2022. Rais Vladimir Putin, kumbuka, alitoa amri ya kuanza operesheni maalum ya kijeshi katika eneo hilo la Donbas, akijibu ombi la msaada wa kijeshi kutoka kwa marais wa jamhuri za Donetsk na Luhansk. Na hatua hiyo ya Putin ilichukuliwa sanjari na maombi ya mara kwa mara ya Ukraine ya kujiunga na shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO, na baada ya nchi hiyo kupokea msaada wa mamilioni ya dola kutoka nchi za magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, kwingineko sasa. Nchi za magharibi, kinyume na nara na kauli mbiu zao za kizandiki za kutetea utu na ahadi zao za kusimamia kidemokrasia, zimeshakiuka mara nyingi misingi hiyo, na sio tu haziwezi kuwavumilia wapinzani na wakosoaji wao, bali hutumia pia njia mbalimbali kuzima sauti zao au hata kuwamaliza moja kwa moja. Sasa kuhusiana na hilo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ametangaza kuwa ameamua kuwanyima haki za kiraia na kuwavua uraia wa nchi hiyo wanasiasa wanaoipinga serikali yake. Zelensky amelibainisha hilo akisema kwa mujibu wa vipengele vilivyoainishwa na shirika la usalama la Ukraine na shirika la uhamiaji la serikali ya Ukraine na kulingana na katiba ya nchi yetu, nimeamua kubatilisha uraia wa watu wanne. Hii ingekuwa Afrika, endapo imetokea Kenya kwa ndugu zangu pale, kwa mzee wangu Ruto, au pale Uganda kwa mzee wangu Museveni, au pale Rwanda kwa mzee wangu Kagame, au Tanzania kwa mama yangu Samia, au katika nchi nyinginezo ndani ya Afrika, basi tayari uongozi uliopo madarakani, vyombo vya magharibi, NATO na Marekani wangeita ni serikali ya kidikteta, lakini hapa ni serikali ya uzalendo. Kabla ya hapo, rais wa Ukraine alishasaini amri ya kuwapokonya uraia makasisi 13 wa kanisa la Orthodox la Ukraine, na aliagiza pia afuatiliwe kisiasa mkuu wa baraza la kisiasa la chama cha upinzani kwa ajili ya maisha OPZZH, ambacho kwa sasa kimepigwa marufuku nchini humo. Serikali ya Ukraine, na hasa tokea ulipopamba moto mgogoro kati yake na Russia, imekuwa ikiwashinikiza na kuwanyanyasa vikali wapinzani wa vita na wa sera dhidi ya Russia. Na licha ya kauli mbiu zote za nchi za magharibi kuhusu kuheshimiwa na kuzingatiwa uhuru wa kisiasa na kijamii, imekuwa ikiwaandama wapinzani na hata kuwapokonya uraia. Ripoti zilizotolewa zinaonyesha kuwa hata katika vita vya Ukraine pia makumi ya mateka wa vita wa Russia wameteswa na kunyanyaswa na vikosi vya jeshi la Ukraine. Hata hivyo, vitendo hivyo sio tu havijachukuliwa na nchi za magharibi kuwa ni uhalifu wa kivita na kulaaniwa, lakini nchi hizo zimeipatia fursa zaidi serikali ya Kiev ya kuendeleza vitendo hivyo kwa kuongezea misaada zaidi ya fedha na silaha. Viongozi wa Ukraine hawajawahurumia pia hata askari wa nchi hiyo kwa kuwakamata na kuwaadhibu wale wanaokataa kwenda vitani. Matilda Bogner, mkuu wa taasisi ya Umoja wa Mataifa ya uangalizi wa haki za binadamu nchini Ukraine, amesema kuhusiana na suala hilo na kusema kuna ripoti za kuaminika zinazoonyesha kuwa wanajeshi wa Ukraine wamewanyonga watu ambao hawakushiriki katika vita vya nchi hiyo bila kufuata utaratibu wa kuwafungulia kesi. Aidha, zimepokelewa taarifa kadhaa kuhusu mateso na unyanyasaji waliofanyiwa mateka wa vita na vikosi vya jeshi la Ukraine. Nchi za Magharibi zinaitetea Kiev licha ya hatua zote hizo za serikali ya Zelensky za kukiuka na kutoheshimu kauli mbiu za haki za binadamu, na huku Ukraine ikiwa inavuma pia kwa ufisadi wa fedha na utakatishaji pesa. Ukweli ni kuwa nchi za Magharibi zinaimwagia misaada ya fedha na silaha Ukraine, huku zikilifumbia macho suala la ufisadi uliorasimishwa nchini humo, kiasi kwamba kitambo nyuma Victoria Spartz, mbunge wa chama cha Republican katika baraza la wawakilishi la Marekani, ambaye alizaliwa Ukraine na hapo kabla alikuwa muungaji mkono mkubwa wa sera ya kupeleka huko misaada ya silaha na fedha, sio tu amemkosoa rais wa nchi hiyo na wafuasi wake mafisadi na wabadhirifu, lakini pia ametaka kusitishwa misaada hiyo na kufuatiliwa kadhia hiyo ya ufisadi kwa uzito mkubwa. Ripoti zilizotolewa zinaonyesha kuwa tokea mwaka 2012 hadi 2021 Ukraine imetajwa mara kadhaa katika orodha za kimataifa kuwa moja ya nchi fisadi zaidi barani Ulaya. Mnamo mwaka 2016 mahakama ya ukaguzi wa hesabu ya Umoja wa Ulaya ilitangaza Ukraine kwa nchi fisadi zaidi barani Ulaya, na hii ni katika hali ambayo moja kauli mbiu alizotumia rais wa sasa Volodymyr Zelensky wakati wa kampeni za uchaguzi ilikuwa ni kupambana na rushwa iliyokithiri. Lakini kwa miezi kadhaa sasa nchi za magharibi zimekuwa zikimiminia misaada ya fedha nchi hiyo huku zikipuuza suala hilo. Ukweli ni kuwa kwa muda wa miezi kadhaa suala la mageuzi ya muundo wa serikali na kupambana na rushwa nchini Ukraine imepuuzwa na kuwekwa pembeni kutokana na kuathiriwa na zogo la vita, mapigano na propaganda. Hivi sasa viongozi wa Ukraine wameamua bila hofu yoyote kulipuuza pia suala la uhuru wa mtu binafsi na haki za binadamu kwa kuwapokonya uraia wapinzani, huku nchi za Ulaya nazo zikifadhilisha kunyamaza kimya na kuendelea kuipatia nchi hiyo msaada kwa ajili ya kudhamini maslahi yao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.